Nani wewe? Nani? Ah. Aya. Hiyo. Tena hiyo. Aya, chukua hiyo ingine. Hiyo ingine. Hiyo. Aya, hiyo. Aya, mambo huo. Baba akasema chukua hela. Chukua. Ah, tunaenda wapi? Tunaenda huku. Haya, tuondoke. Tunaondoka. Haya, tunaondoka. Tunaondoka. Tunaondoka.
Nimeenjoy sana leo.
Kweli?
Sana. Ah, baada ya siku 2 nitarudi tena.
Sawa.
Sawa baby. Acha nikuache kidogo hapa. Pesa nyingine nitakutumia kwenye simu, sawa? Bye.
Bye baby. Bye baby. Vipi? Imekuuma eh? Basi kama imekuuma sana meza misumari.
Hey. Hey. Win.
Vipi? Mbona niangalia hivyo? Kuna shida gani?
Oa babu. Vipi? Stress za nini maskani babu? Kama kuna mjinga yote kazingua sema babu tukamzingue. Sisi tunaliamsha dakika mbili nyingi wewe mwenyewe unajua.
Na wamezingua kinoma yani. Yaani wamezingua kinoma noma.
Nani tena? Nani huyo? Oya.
Basi unajua pale maskani mimi napoishi ule mjengo ule wa urithi ule wa marehemu mzee. Unaona eh? Mzee wangu mimi alivyodanji mimi nikabaki mwenyewe pale. Lakini babu naishi kwa masharti kinoma. Yaani naishi kwa masharti mpaka inakuwa imepitiliza yani. Yaani kuna muda mimi napata demu mkali nini unajua eh? Nenda naye pale magetoni nini nikale vitu vyangu. Yaani brother na sister rafiki yangu anakuja kunibwatiza kama mtoto. Yaani anakuja kuniletea pigo kama vile yani ile anajifundisha yale mambo rafiki yangu. Sina uhuru. Mastimu yangu imejaa kichwani huko, nimefungulia sound pale nini ile napiga mziki mwanangu anakuja wananibwatiza. Yaani kama vile mzee atafufuka sijui yuko kaburini aje naye kuruka danji.
Da.
Basi nimekaa hapo mwanangu nafikiria da mimi uhuru wangu nitaupataje yani. Yaani na mimi nijitawale yani kwamba nimetulia sehemu nini napata ile amani, napata ile maisha ambayo yani ile nastahili kupata yani kama kijana. Unajua mimi ni kijana eh. Si mnaniona wenyewe wanangu eh. Sasa
Da. Sasa unataka wewe demu upeleke wapi?
eti
Au demu wewe ukimpata umpeleke wapi kama sio kwenu? Isitoshe mziki pia ukasikilize wapi? Inabidi usikilize nyumbani kwenu, huo shamba unakuletea huo.
Unajua ndugu zako wachawi sana unajua. Alafu si unajua kwani bla zako sana kwake? Sister yako sana maisha yake. We pambana pale uuze mapema pale, tafuta mseti nini, piga hivyo uwe na wewe ukafe na chako mbele huko. Ukaanzishe maisha yako mbele. Chukua furushi nini, angalia maisha yako. Kama hivyo anaweza kukata juu kwa juu, alafu mwenyewe kutegemea kwenye macho yako. Mwisho wa siku ile nyumba anakuja kulisa watoto zao. Alafu unahangaika. Au kama hivyo anaweza kukata kabisa yani. Usiwepo hata hapa duniani kwenyewe kwanza. Oh, shauri yako.
Wanangu unajua katika siku ambazo nimepata pointi unajua leo.
Chelewa chelewa utakuta mwali si wako.
Oya. Ule msemo unasemaga ile ladies the first ile ladies the first ile. Mimi ndo nauthibitisha leo sasa. Alafu ndo maana unajua hata rais wetu sisi mama ujue. Hawa kina mama hawa tuheshimu. Sasa sikia nikwambie habari yangu. Mimi nigie masaa 5. Masaa 5 utapata majibu.
Matano.
Oya. Nisipokuja kumwaga mzigo hapa, mimi niteni jibu tena la kizungu, nimetulia pale.
Haya ndio maamuzi ya kiume babu.
Haya ndo maamuzi ya kiume babu.
Unakaa hapa na stress nini? Jambo lenyewe dogo babu. Tangu mwanzo ndio hata kuasha bado babu. Wewe vipi?
Afiki kama kiteja.
Ah.
Oya.
Angalia, usiziendekeze sana hizo unakuta kwa
Vipi?
Fresh.
Unaingiaje hivyo bila hodi?
Nimefungua mlango nimeingia. Wewe unaona nimeingia ingia vipi kwa?
Unaingiaje bila utaratibu mdogo wangu? Hata bila kupiga hodi.
Sawa, sasa sikiliza. Mimi sijafuata masuala ya kupiga hodi. Wala sijafuata masuala nimeingia ingia vipi hapa ndani. Swala liko hivi. Nimekuja na propose yangu. Nimekuja na wazo langu, nimekuja na maneno yangu ambayo nataka wewe uyasikilize na uyafuate. Hakuna kitu kingine. Bro, kwanza kabisa mimi nakupa hongera. Nakupa hongera kwa sababu una mjengo mkali, una gari kali. Yaani kwa kifupi bro umeyapatia, una viwanja nini, uko vizuri kwa kifupi. Sasa swali liko hivi. Na sister pia yuko hivyo hivyo. Yule sister wewe yuko vizuri na namuelewa kiasi fulani, au sio? Sawa, mimi nanichukuliaje?
Hivyo mdogo wangu, siku hizi umekuwa
Mimi nipo kwenye fungu gani hapa?
hivyo, una shida gani kwa?
Okay, sawa. Ile nyumba ya familia ile, mimi nakaa vipi kwa nyumba ya urithi? Ile nyumba ya kwetu, ya kwangu au ya kwako? Sasa na mimi nataka hivi, nimekaa nimefikiria na halmashauri yangu ya kichwa. Yaani nimekaa nimefikiria sana bro, unajua, nimewaza sana ujue, nimethink mno. Nikapata majibu yako hivi. Ile nyumba tuuze. Tuuze, kila mtu agawane cha kwake. Kila mtu afe na cha kwake. Yaani mimi nina mjengo wangu, sio vizuri, na wewe na mjengo wako. Mimi pia natamani bro nina mademu wakali, nini ile katika mjengo wangu, ile papo ile wametulia nini ile, unajua ile yani ile amani sasa. Nakosa uhuru na mimi nataka nyumba iuzwe sasa mtu afe na chake bro. Proposal ndio hapo hiyo.
Mdogo wangu? Yaani sasa umebadilika sana. Sijui makundi anakuharibu. Pale nyumbani unakaa bure. We hauna shida yoyote. Mimi hapa ni kwangu. Dada yako si yupo kwake? Pale nyumbani wewe hulipi kodi. Sawa, hulipi chochote, unakaa bure. Kuna mtu anakuja kubuguzi pale? Na kwa nini nyumba iuzwe ya familia?
Sasa pale kwangu kwetu.
Nyumba ya familia.
Sitaki familia, nataka ya kwangu. Sasa sikia, anyway tufanye hivi kaka, tufanye hivi kakangu, wewe si kakangu bwana. Wewe si mkubwa, wewe si bigi. Na najua mna viuchawi uchawi na dadako, mna uchawi uchawi fulani, najua mmefanikiwa kiuchawi uchawi, lakini fresh na noma. Mimi nimekuja kutoa taarifa. Ile nyumba naiuza. Ile nyumba nauza na naenda hapa kumwambia dadako, namwambia sisi nyumba mimi nauza na naenda kuishi maisha yangu, na mimi nataka na mjengo wangu, alafu fresh.
Wewe Masailo.
Tena sikiliza, sikiliza. Najua kabisa mna viuchawi uchawi lakini mimi siogopi. Na wachana siogopi. Kwa herufi kubwa siogopi.
Masailo. Masailo. Mtoto kawaje?
Kaka. Kaka. Kaka, naona uko spidi.
Vipi?
Safi sasa hizi.
Safi.
Kwema.
Mbona uko hayai?
Sawa kaka, wewe niache tu. Huyu mdogo wako Masailo kunitamii noma nyumbani. Achinifanyia Masailo, mimi sijakipenda. Kaniwashia moto jana nyumbani na kunitishia maisha mimi.
Kakwashia moto?
Na kunitishia maisha mimi.
Kutishia maisha?
Akaambia utaona mwaka huu ninachokufanyia utajua na Mungu wako. Masailo kuniambia mimi kweli hivyo kia kaka.
Ndugu yangu sikiza nikwambie. Huyu mtoto naona saizi kama kachanganyikiwa. Umeelewa? Mimi mwenyewe jana kaja hapa, kanifanyia fujo sana.
We, hapa.
Ndiyo kaja hapa. Sawa? Na hisi baada ya kutoka hapa ndo akaamua kuja kwako. Mimi nachokiona huyu tushindane naye sana. Mpigie simu, mwambie tukutane pale nyumbani mapema sana.
Kakaangu, kwa moto wa jana Masailo simu yangu hatopokea.
Kwa nini asipokee?
Apokei.
Atapokea. Wewe mwambie kaka kaniagiza nikupigie simu. Sawa? Kwa sababu muda umenitupa mkono, nahitaji niwahi kazini.
Sawa, sawa, shami niingie ndani niangalie wifi, afu na nimeshimishi zangu mimi nitampigia simu. Ananikea ujue kaka.
Fanya hivyo basi.
Ah.